Wow, hello. Let's learn about English and Swahili. Tujifunze Kiingereza na Kiswahili. Number one. What are you doing right now? What are you doing right now? Unafanya nini sasa hivi? Unafanya nini sasa hivi? Number two. Where are you going? Where are you going? Where are you going means unaenda wapi? Unaenda wapi? Tatu, three. Did you finish your work? Did you finish your work? Umemaliza kazi yako? Umemaliza kazi yako? Number four. Are you busy today? Are you busy today? Leo una shughuli nyingi? Leo una shughuli nyingi? Number five. Can you call me later? Can you call me later? Unaweza kunipigia baadaye? Unaweza kunipigia baadaye? Six. What do you want to eat? What do you want to eat? Unataka kula nini? Unataka kula nini? Seven. Did you see that? Did you see that? Uliweza kuona hilo? Uliweza kuona hilo? Number eight, nane. Are you ready to go? Are you ready to go? Uko tayari kuondoka? Uko tayari kuondoka? Number nine, namba tisa. How do you feel today? How do you feel today? Leo unajisikia vipi? Leo unajisikiaje? Leo unajisikiaje? Oh, leo unajisikia vipi? 10. Do you need help? Do you need help? Je, unahitaji msaada? Je, unahitaji msaada? Okay, welcome back. Number 11. 11. What are you thinking about? What are you thinking about? In Swahili means unawaza kuhusu nini? Namba 12, 12. Where did you go yesterday? Where did you go yesterday? In Swahili means ulienda wapi jana? Ulienda wapi jana? Number 13. 13. What will you do tomorrow? What will you do tomorrow? Utafanya nini kesho? Utafanya nini kesho? 14. Who are you talking to? Who are you talking to? Unaongea na nani? Who are you talking to? Unaongea na nani? 15. What do you do in your free time? What do you do in your free time? In Swahili, unafanya nini wakati wako wa huru, ukiwa huru, ukiwa free, unafanya nini? 16. 16. How do you learn English? How Do you learn English? Unajifunza vipi Kiingereza? Au unajifunza Kiingereza vipi? 17, 17. Did you understand the lesson? Did you understand the lesson? Ulielewa somo? That will be the good translation will be ulielewa somo? Ulielewa somo? 18. Are you working today? Are you working today? Unafanya kazi leo? Unafanya kazi leo? 19. 19. What are you looking for? What are you looking for? Unatafuta nini? Unatafuta nini? What are you looking for? Unatafuta nini? 20. Do you speak English every day? Do you speak English every day? Unaongea Kiingereza kila siku? Unaongea Kiingereza kila siku? Wow. Number 11. What time are you going to sleep? What time are you going to sleep? Unalala saa ngapi? Unalala saa ngapi? 12, 12. What are you looking at? Listen careful if you learn English. There is two ways how to say what are you looking for and what are you looking at. What are you looking for maanake unatafuta nini, na at, ukiweka at maanake what are you looking at, unaangalia nini. Remember, look in Swahili means tazama, but when comes ukisema looking for means unatafuta, either kwa macho, either kwa kutembea pia. Number 13, 13. Who do you live with? Who do you live with? Unaishi na nani? Guys, if you have not subscribed here, sorry, I can't request you. You may subscribe and then react it. You like this video and share to your friends. Yes. So number 14, 14. What did you eat today? What did you eat today? Simply means ulikula nini leo? Ulikula nini leo? 15, 15. Where are you working now? Where are you working now? Unafanya kazi wapi sasa? 16. Why are you late? Why are you late? Kwa nini umechelewa? Kwa nini umechelewa? 17, 17. What are you waiting for? What are you waiting for? Unasubiri nini? Unasubiri nini? 18, 18. How do you come to work? How do you come to work? Unakuja kazini vipi? Yaani unakuja vipi kazini? Unakuja vipi kazini? 9, 19, guys, that's 19. Who called you? Who called you means nani alikupigia simu o nani alikuita. Remember, when comes to who called you, we have two meaning in Swahili. Either can mean You calling someone direct. You asking who called you. Either it's not by phone, but also the second meaning is you can be called by phone. You grab your phone and then you call it. Number 20. Where will you go this weekend? Where will you go this weekend? Utaenda wapi weekend hii? Utaenda wapi weekend hii? Wow. Number 1. What are you planning to do today? What are you planning to do today? In Swahili, simply means unapanga kufanya nini leo? Unapanga kufanya nini leo? Number 2. Where do you usually buy food? Where do you usually buy food? Kwa kawaida unanunua chakula wapi? Kwa kawaida unanunua chakula wapi? So let me tell you something. The word usual, usual, usual in Swahili means kwa kawaida. In present simple, we have two keywords, different keywords. First is always, often, usual, never, ever, sometimes. So you have to be aware of them. Okay? Number 3, number tatu. Who taught you English? Nani alikufundisha Kiingereza? 4. What are you listening to? What are you listening to? Unasikiliza nini? Unasikiliza nini? Okay? So today, just make sure you understand this if ulikuwa huzijui. Mfano, nimesema what are you looking at? At. Ifahamu hiyo inatumika vipi? Na ukisema what are you looking for? Kuna preposition which being end, the end of the sentence, like at, for, and to. For instance, this number 4 imeishia na to. What are you listening to? Au nikikwambiaje what are you talking to? Si ndio? So you have to know how to ends in the sentence and how to use them. Kama unahitaji nikufundishe, andika kwenye comment, naomba unifundishe. Naomba unifundishe sentences zinazoishia na preposition like to, at, for, right? Ehe, afu nitakupa sentences tofauti tofauti. Andika kwenye comment kama unahitaji kujifunza. Number 5. Where did you start learning English? When did you start learning English? Ulianza kujifunza Kiingereza lini? Ulianza kujifunza Kiingereza lini? 6. Why do you want to learn English? Why do you want to learn English? Kwa nini unataka kujifunza Kiingereza? 7. Where are you going after work? Where are you going after work? Unaenda wapi baada ya kazi? Unaenda wapi? Where are you going? Baada, after ya kazi, baada, after work, baada ya kazi. Number 8, where are you going after work? That is already explained. Number 7 and number 8. Number 9, number 9. What makes you happy? What makes you happy means ni nini kinachokufanya uwe na furaha? What makes you happy? Ni nini kinachokufanya uwe na furaha? Number 9. There, down there, we have number 99. So the second 99. Who do you talk to?
Every day. Remember, I have told you, you can meet with the word talk to, discussing to. To is the preposition to. Hiyo umeona hiyo preposition to inavyokuwa hapo. So kama unahitaji andika kwenye comment, nahitaji nifundishe matumizi ya aya au preposition is. Who do you talk to every day? Maanake unaongea na nani kila siku? Unaongea na nani kila siku? We don't use with hapo kwamba who do you talk with every day? No, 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 I don't use with there. That's a mistake. How do you practice English? That's start 10. How do you practice English? Maanake anauliza unajizoeza Kiingereza vipi? Unajifunza, si ndio? Unajifunza Kiingereza vipi? Wow. Namba 173. Nimekula. Nimekula means I have eaten. 174. Nimekula chakula changu. I have eaten my food. Nimekata. Nimekataa. Nimekata tamaa. Nimekata tamaa. 175. I have given up. I have given up. 175. 176. Nimekupa. Nimekupa, or you can say nimekupatia. Nimekupa au nimekupatia means I have given you. I have given you. 117, 77. Sijawahi kuwa hapa. Sijawahi kuwa hapa. I have never been here. I have never been here. 178. Nimekuwa hapa. Nimekuwa hapa. I have been here. Nimekuwa hapa. I have been here. 179. Nimekuwa nikifanya kazi hapa. Nimekuwa nikifanya kazi hapa. I have been working here. I have been working here. 180. Nimekuwa nikikusaidia. Nimekuwa nikikusaidia. I have been helping you. I have been helping you. 181. Nimekuwa nikikwambia. Nimekuwa nikikwambia. I have been telling you. I have been telling you. 180. Nimekuwa nikijaribu. I have been trying. I have been trying. Wow. Number one. Where did you go yesterday? Where did you go yesterday? Ulienda wapi jana? Two. What did you eat this morning? What did you eat this morning? Means ulikula nini asubuhi? Ulikula nini asubuhi? Three. Who called you? Who called you last night? Last night. Nani alikupigia simu jana usiku? Au usiku wa jana. Nani alikupigia simu jana usiku? Number four. When did you wake up today? When did you wake up today? Uliamka saa ngapi leo? Five. Why were you late yesterday? Why were you late yesterday? Kwa nini ulichelewa jana? Kwa nini ulichelewa jana? Six.
What did you do after work? What did you do after work? Ulifanya nini baada ya kazi? Ulifanya nini baada ya kazi? 7. Where did you buy that phone? Where did you buy that phone? Ulinunua nini? Ulinunua simu hiyo wapi? Ulinunua simu hiyo wapi? Number 8. Who helped you yesterday? Who helped you yesterday? Nani alikusaidia jana? Nani alikusaidia jana? Number 8. Number 8. What did you watch on TV last night? What did you watch on TV last night? Uliangalia nini kwenye TV jana usiku? Uliangalia nini kwenye TV jana usiku? Number 10. How did you learn English? Unajifunza vipi Kiingereza? Wow. Number 1. This is past present tense daily activities. Number 1. Where do you live? Where do you live now? Where do you live now? Unaishi wapi sasa? Au kwa sasa unaishi wapi? Kwa sasa unaishi wapi? Where do you live now? Number 2. What do you do for a living? What do you do for a living means unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? This is the similar if you ask it that what do you do? It means your job. What do you do for a living? What do you do? Unafanya nini? Unafanya kazi gani? Namba 3. Who makes you laugh? Who makes you laugh? Nani anakufanya ucheke? Nani anakufanya ucheke? 4. How often do you exercise? How often do you exercise means unajiweka fiti mara ngapi? Yaani unafanya mazoezi mara ngapi? Hiki ni Kiswahili cha Kenya guys, kwamba unajiweka vipi, unajiweka fiti mara ngapi, si ndio? Tanzania tunasema unafanya mazoezi mara ngapi? Exercise. How often manake ni mara ngapi, sawa kwa Kiswahili. Number 5. When does it rain in your area? When does it rain in your area? Kwenye eneo lako mvua hunyesha lini? 6. Why don't you eat meat? Why don't you eat meat? Kwa nini huli nyama? Kwa nini huli nyama? 7. Where do you study English? Where do you study English? Unasoma Kiingereza wapi? Au wapi unasoma Kiingereza wapi? Wapi unasoma Kiingereza? 8. What makes you angry? What makes you angry? Nini kinakufanya ukasirike? Hungry means kukasirika, okay? 9. Tisa. Who works with you? Who works with you? Nani anafanya kazi na wewe? Number 10. How do you get to school? How do you get to school? Unaendaje shuleni? Unaendaje shuleni? Wow. Number 2. What did you cook yesterday? What did you cook yesterday? Ulipika nini jana? Namba 3.
Who did you visit last week? Who did you visit last week? Ulimtembelea nani wiki iliyopita? Tatu. Number four, why did you leave early? Why did you leave early? Kwa nini uliondoka mapema? Five. When did you finish your work? When did you finish your work? Ulimaliza kazi yako lini? Ulimaliza kazi yako lini? Six. Where did you park your car? Where did you park your car? Ulipaki gari lako wapi? Ulipaki gari lako wapi? Seven. What did you read yesterday? Ulisoma nini jana? What did you read yesterday? Eight. Who did you travel with? Who did you travel with? Ulisafiri na nani? Ulisafiri na nani? Namba tisa. How did you solve the problem? Ulitatua vipi tatizo? 10. Why did you choose this job? Why did you choose this job? Kwa nini ulichagua kazi hii? Kwa nini ulichagua kazi hii? Wow. Number one. Where did you buy this phone? Ulinunua wapi simu hii? Two. What did you learn yesterday? Ulijifunza nini jana? Three. Who helped you yesterday? Nani alikusaidia jana? Four. When did you start this job? Ulianza lini kazi hii? Five. Why did you call me last night? Why did you call me last night? Kwa nini ulinipigia simu jana usiku? Kwa nini ulinipigia simu jana usiku? Six. Where did you meet your friend? Where did you meet your friend? Ulikutana na rafiki yako wapi? Seven. What did you watch yesterday? Uliangalia nini jana? Eight. How did you travel to the city? How did you travel to the city? Ulisafiri vipi kwenda mjini? Nine. Who taught you English? Nani alikufundisha Kiingereza? 10. What did you eat for breakfast? Ulikula nini kwa kufungua kinywa? Breakfast means kifungua kinywa, okay? Yes, take it. Wow. Past tense daily activities. Number one. Where did you grow up? Where did you grow up? Ulikulia wapi? Guys, sorry. Ulikulia wapi? Ulikulia wapi? Where did you grow up? Number two. What time did you wake up? What time did you wake up? Uliamka saa ngapi? Three. Who did you call last night? Who did you call last night? Ulimpigia nani simu jana usiku? Kuna utofauti wa kwamba unauliza nani alikupigia na Ulimpigia nani? Sawa, tukisema nani alikupigia, tutasema who called you last night. Huyo ni nani alikupigia. Na ukisema ulimpigia nani, who did you call last night? Sawa, kwamba ulimpigia nani simu jana usiku. Number 4. Why did you move here? Why did you move here? Kwa nini ulihama hapa? Kwa nini ulihama hapa? Move. Neno move, the word move means unatoka kabisa, unahama. Kama ni nyumba unauza. Okay? Number 5. When did you finish school? Ulimaliza shule lini? When did you finish school? Manake ulimaliza shule lini? You see? Number 6. Where did you go last weekend? Ulienda wapi mwisho wa wiki? Mwisho wa wiki, siku ya Jumamosi, Jumapili ndio tunasema ni weekend, si ndio? So it's like that. 7. What did you do this morning? Ulifanya nini asubuhi hii? What did you do this morning? Ulifanya nini asubuhi hii? Number 8. Who taught you math? Math, that means mathematics. Who taught you mathematics? Nani alikufundisha hesabu au hisabati? 9. When did you meet Jenny? When did you meet Jenny? That is Jenny. Sorry. Ulikutana na Jenny lini? Namba 11. What did you talk about? What did you talk about? Mlizungumza nini? So hapo kuna hii namna mbili. We use you in plural and singular. Yani you kwenye moja ya maana ya wewe, kuna you kwenye wingi ama kwa maana ya ninyi. Maana hili swali namba 11 inalenga ninyi, kwamba ninyi mlizungumza nini? Nyinyi mlizungumza nini? What did you talk about? Okay? Wow. Number 1. Number 1. Let's go, my friends. All right. Number 1, where did you spend your holiday? Where did you spend your holiday? Maanake ni kwamba ulitumia wapi likizo yako? Wewe likizo yako ulienda wapi? Ulitumia vipi likizo yako? You get it? Number 2, what did you buy at the market? What did you buy at the market? Manake ulinunua nini sokoni? Ulinunua nini sokoni? You see? Number 3, who invited you to the party? Who invited you to the party? Nani alikualika? Nani alikualika kwenye sherehe? Party ni sherehe. You see? Number 4, when did you arrive home? Ulifika nyumbani lini? When did you arrive home? Ulifika nyumbani lini? Au uliwasili nyumbani lini? Number 5. Why did you change your plan? Why did you change your plan? Manake kwa nini ulibadilisha mpango wako? Kwa nini ulibadilisha mpango wako? 6. Where did you learn how to cook? Where did you learn how to cook? Ulijifunza wapi kupika? Ulijifunza wapi kupika? 7. What did you discuss in the meeting? What did you discuss in the meeting? Mulijadili nini kwenye mkutano? Mulijadili nini kwenye mkutano? 8. Who gave you this book? Who gave you this book? Nani alikupa kitabu hiki? 9. When did you meet Jenny? When did you meet Jenny? Ulikutana na Jenny lini?
When, lini. When did you meet Jenny? Ulikutana Jenny lini? Number 10. What did you discuss in the meeting? Mlijadili nini kwenye mkutano? Right? Wow. Leo tuangalie mapenzi pia. Sentences, love sentences, right? Let us start with number 1. You are beautiful. Wewe ni mrembo. 2, I like being around you. I like being around you. Maanake napenda kuwa karibu na wewe. Yaani kila muda napenda kuwa na wewe. I like being around you. Number 3, you make my day better. You make my day better. Unafanya siku yangu kuwa nzuri zaidi. Number 4, your smile makes me happy. Tabasamu lako linanifanya nifurahi. You see? Number 5, I enjoy talking with you. I enjoy talking with you. Nafurahi kuzungumza na wewe. 6, you are always on my mind. You are always on my mind. Wewe uko akilini mwangu kila wakati. Uko akilini mwangu kila wakati. Hutoki. 7, I feel happy when I see you. I feel happy when I see you means ninahisi furaha ninapokuona. Yaani ninapokuona tu nahisi furaha. 8, you make my heart beat faster. You make my heart beat faster. Yaani unafanya moyo wangu upige haraka haraka, udunde haraka haraka. 9. 9, I love spending time with you. I love spending time with you. Napenda kutumia muda na wewe. 10, you are important to me. You are important to me. Wewe ni muhimu kwangu. 11, 11. You make life more beautiful. You make life more beautiful means unafanya maisha yawe mazuri zaidi. You see? Wow, number 1. Number 1, I like your voice. I like your voice. Ninapenda sauti yako. Ninapenda sauti yako. Number 2, you look amazing today. You look amazing today. Unaonekana vizuri sana leo. Unaonekana vizuri sana leo. Number 3, I enjoy your company. I enjoy your company. Ninafurahi uwepo wako. Ninafurahi uwepo wako. Number 4, you are brighten my day. You brighten my day. Unang'arisha siku yangu. Unang'arisha siku yangu. 5, I feel comfortable with you. I feel comfortable with you means najisikia huru nikiwa na wewe. Najisikia huru nikiwa na wewe. 6. Number 6, you make me laugh. You make me laugh. Unanifanya nicheke. Unanifanya nicheke. 6, 6, 7, that's 7. I admire personality. I admire personality. That means ninavutiwa na tabia yako. I admire your personality. Ninavutiwa na tabia yako. Yani vile ulivyo wewe. 9. Namba 8, being with you feels special. Being with you feels special. Kwamba kuwa na wewe kunanihisi, kunanifanya, yani kuwa na wewe kunahisi kuwa kitu cha pekee. Okay, kwamba ninahisi kuwa kitu cha pekee. Namba 9, I appreciate your kindness. I appreciate your kindness means Ninathamini wema wako. Kindness means wema. Ninathamini wema wako. Number 10, you make everything better. You make everything better. Unafanya kila kitu kiwe bora. Unafanya kila kitu kiwe bora. 11, I enjoy every moment with you. Ninafurahia kila muda nikiwa na wewe. Okay, 12, you bring joy to my life. Unaleta furaha maishani mwangu. Guys, kama umeangalia video mpaka hii dakika, andika more lesson, andika masomo zaidi. Okay, type there more lesson. So nikuombe kitu kimoja, share hii video kwa marafiki, andika comment yako, subscribe kama huja subscribe kupata masomo mengine kama haya.